Nimeenda bungeni nikiwa nafanya biashara. Naheshimu sana watu, lakini pia nina muda wa kufanya kazi ya siasa, nina muda wa kufanya kazi ya bunge, nina muda wa kufanya kazi zangu binafsi. Mimi na madeni nakopa kwenye mabenki, nafanya biashara, kuna watu wananiamini, tunafanya hizo biashara. Kwa hiyo lazima huo muda usiingiliane. Unapoenda item ya madeni mabenki, unadili na taasisi za mabenki, huvunji sheria kwa sababu ya ubunge wako. Ninapokuwa uraiani kwa wananchi, mimi ni mdogo sana, sina mabodyguard kama ulivyonikuta, sina kila kitu. Mimi najiamini kwa sababu napendwa, mimi sina adui, sibebi silaha, sifanyi chochote. Mimi nakaa kama chokolaa tu, mtu wa kawaida. Lakini maisha yetu ndo hayo, na nimejipanga. Nasema mtu yoyote, riziki inatoka kwa Mungu. Ukiamua ubunge umeisha, mimi na mashamba pia, mimi nalima miti. Ukienda kijijini kule mimi ndo naongoza kwa kulima miti. Kwa hiyo mimi nimejiandaa pia, na umri umeenda, nina watoto wakubwa sana, miaka 30, 28. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kustaafu. Hata ukiondoa ubunge, itafika mahala nitasema nimetosha, lakini kwa sasa bado nipo na nina uhakika kwa sababu ya upendo nilionao kwa wananchi wangu bado nipo. Kwanza mimi ni fundi. Mimi mwenyewe ni fundi wa magari, nafahamu. Alafu sasa mimi kidogo ni mkubwa, ni mzoefu kwenye Scania, nimefanya miaka karibia 30 na kitu. Na gari zetu unaona nyingi hapa, tulikuwa na gari za zamani kabla hatujaanza kuingiza Tata, bado tunazo kama gari 12 zinatembea. Professional hapo Scania ni mimi, naelekeza hiki fanya hivi, naweza kuinama, lakini muda mwingi hata nikisikia mlio tu inanitosha kuambia kwamba hii gari ina shida sehemu fulani. Kwa hiyo lazima nifanye kazi. Majirani zangu hao wote, watu wa magari, makenta, manini, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo sitaki kuishi na suti mimi. Mimi unikiishi na suti hainisaidii chochote. Nataka kuishi maisha ya kawaida. Nazungumza na vijana wenzangu, wananipa idea, na mara nyingi watu hawaelewi. Yaani dili yoyote ya kupata heri inatoka kwa mtu ambaye hana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi hao ndo marafiki zangu, tunakaa nao, nakwambia kuna hiki kinatafutwa mjini, kuna hiki, ndio hiyo anafanya. Hii kwanza ni ngao ya ushindi. Hii ukiwa kiongozi ukikabidhiwa unaishika hivi. Au kwa lugha nyingine ya Kizungu, wale wenzetu walioenda shule kubwa, hii inatumika kujikinga adui anapokushambulia. Sasa hii ni kama sisi Kisukuma tunaita rumuda. Ukinipiga mshahara hapa hauendi. Hauendi. Kwa sababu hii ni ngozi. Nilikuwa na mzee Mkapa.
Ndio.
Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Kandoro. Wakati huyu wa pembeni huyu Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Siku hii tulikuwa tunazindua barabara ya Busisi Geita. Tulikuwa Busagara pale. Busagara, Busisi, Geita, Biharamulo, Bukoba. Tulikuwa wote hapa na mkuu wangu wa mkoa, yule mwenyekiti wa halmashauri ya Sengerema, huyu Bernard, huyo Rubongeja, huyu Bernard alikuwa Misungwi, mimi Geita, yule naye ni mbunge sasa alikuwa Ukerewe. Hapa tulikuwa na Bwana Magufuli marehemu.
Ndio.